Kesi ile kusikilizwa, aliomba pale aombewe pia.
Ndio.
Aliomba bwana pale watu wamwombee pia. Leo anaingia kwenye kesi ile kala moto kweli kweli.
Ndio.
Bado sijaiona ndugu yangu.
Kwenye peji ya Simba.
Kwa sababu
Na mimi huku pia
posti ya mwisho unaiona ni saa 11 zilizopita. Nimerefresh hapa. Aha, sawa. Sawa. Okay. Ndio.
Ndio.
Kuna hii hapa ya dakika 40 zilizopita au mimi ya kwangu?
Saa 2 zilizopita.
Basi ya saa 2 zilizopita. Ndio. Sawa, naiona picha ya Bernard Morrison.
Ndio.
Tukutu.
Ndio.
Caption ikisema tunakupenda na tupo pamoja na wewe wakati wote. Hashtag BM3, hashtag nguvu moja.
Comment yake Morrison hapo.
Morrison bwana anasema no need to remind me, I know and I see and I feel it is every second of the hour.
Sasa hapo tutafsiria.
Hakuna haja ya kunikumbusha. Nafahamu, naona, nahisi kila sekunde ndani ya saa, kila sekunde ndani ya saa. Yaani hivyo hicho alichokiandika Simba, yeye anakifahamu. Anakihisi, yani ule upendo anauhisi. Wana mambo.
I say.
Yule ni mwamba ambaye yuko comfortable. Unajua wakati kama ule mtu ambaye pengine ni mtu ambaye angetetereka, angetulia, unajua ile kuwa na concentration fulani, lakini yeye wala bado mitandao ya kijamii inaendelea kujibu pale comments na nini.
Abakila anacheka tu.
Maisha yanaendelea. Enjoy soccer bro.
Sawa. Bana tuondoke hapo, si ndio? Kesho
Bro, enjoy soccer.
Tumeenjoy soka leo.
Hata wewe unacheka tu utoi neno.
Sasa mimi nitoe nini?
Nasri, Enjoy soccer mzee.
Mimi sijui.
Hamna noma.
Mimi nitoe nini? Siku zote nikiwa hapa naongea kitu alichokifahamu. Niongee kitu ambacho sikifahamu afu ghafla ndani ya sekunde moja nionekane mpuuzi wa mwisho.
Mwache George amalize.
Mwache enjoy soka.
Ili swala umeshaambiwa limekaa kisheria.
We.
Tusubiri muda utaamua.
Bana sawa, tuondoke katika swala hilo. Kesho tutaliwekea taswira.